Misiba yote niliyohudhuria nilikuwa nakutana na watu wako kwenye jeneza kama vile mimi na ndugu yangu Mlimi Zablon, katibu wa Mheshimiwa Heche. Mlimi njoo. Sisi ndo tulikuwa, ukiachana na mapolisi, sisi ndo tulikuwa watu wa kwanza, wawili wa kwanza kwenda kumuona Suez akiwa amedondoka pale chini. Mimi na Mlimi Zablon tulipomkuta pale Suez chini, nilijifunza jambo kuhusu Suez. Suez alikuwa amedondoka, amelala kifudifudi. Ukikiangalia kitanda chake kilionekanika ni mtu ambaye alikwisha kuwa amelala na pengine alikuwa anaamka aidha kutoka nje au kuendelea na shughuli zingine, au kama tunavyoambiwa kwa taarifa za awali kwamba hewa ilipungua, pengine alikuwa anaenda kufungua milango au kutoka nje kwenda kutafuta hewa. Funzo nililolipata mimi na nilimwambia Mlimi kwamba Suez alikuwa ni mpambanaji, amekufa akipambania uhai wake. Ndiyo maana hatukumkuta kitandani, tulimkuta akiwa yuko kwenye mazingira ambayo ni mtu alikuwa anajitetea. Hilo sisi wengine kwetu ni funzo kubwa sana ambalo Suez ametuachia kwenye maisha yetu. Pamoja na sifa zote unazopewa, mazingira tuliyokuta Suez umefariki ni mazingira yanayothibitisha kwamba ulipambania uhai wako, na sisi tumejifunza mapambano na ari hiyo na moyo huo wa mapambano. Sisi vijana wa leo hatutauacha, tutahakikisha tunadumisha spirit yako hiyo. Asante Mlimi, Mungu akubariki sana. Ulipofariki Suez Dan Maradufu, pengine Mungu aliruhusu nchi hii na chama hiki, pengine haukuwa maarufu sana ukiwa hai. Mimi naamini Mungu aliruhusu propaganda na maneno yoyote yaliyozungumzwa baada ya wewe kufariki. Imani yangu inaniambia Mungu aliruhusu hizo propaganda zisemwe ili nchi hii imfahamu hasa Suez halisi ni nani. Sehemu ya propaganda hizo zilimuhusisha mpaka makamu mwenyekiti wa chama chetu. Na nikwambie kaka yangu John Heche, mambo haya yasikuumize kwa chochote. Sisi tunaokufahamu, sisi tulioishi na wewe, tunajua mapenzi yako kwa wasaidizi wako, mapenzi yako kwa madereva wako. Umekuwa muda mwingine unaweza ukasahau chochote, lakini haijawahi kutokea siku ukaagana na walinzi wako, ukaagana na wasaidizi wako bila kuhakikisha wamekula na bila kuhakikisha maisha yao yatakuwa ni nini mkiachana. Lisikusikitishe lolote kaka yangu, kwa sababu kama binadamu tusipotambua roho yako, imani yako na upendo wako kwa watu wanaokuzunguka, basi Mungu analifahamu hilo na atakutetea. Sehemu ya propaganda iliyozungumzwa kuhusu Suez, na nilisema lazima hilo nilizungumze. Tulivyoingia pale ndani, polisi walimsachi Suez na walisachi kila kilichokuwepo kule ndani. Miongoni mwa vitu tulivikuta mle ndani pamoja na vingine, Suez alikuwa na pesa za Kitanzania cash ambazo nilikabidhiwa mimi na mpaka leo niko nazo. Naibu katibu mkuu utaniambia utaratibu wa kuzikabidhi fedha hizo. Suez alikuwa na pesa 428,000 tulizihesabu pale, na baadaye tulivyoenda kuzihesabu zilizidi, zilikuwa karibu 400,000 nafikiri na 33,000, 30,000 na fedha hizo. Hawa watu wanaoitwa mapolisi waliona aibu, hawajazisema kokote kwamba marehemu Suez Dan Maradufu alikuwa na pesa za Kitanzania zisizopungua 400,000. Mimi nafahamu kwa nini hawakutaka kusema, lakini walikuwa majasiri sana kuelezea na kupiga picha mahali ambapo Suez alikuwa amelala. Vyovyote itakavyokuwa, nimejifunza kwamba Swezi hakuwa mtu wa makuu, hakuwa mtu wa kujisifia na hakuwa mtu wa kutaka sifa ya aina yoyote. Sidhani huko uliko Swezi unaweza ukasema nini kuhusu hawa mapolisi, lakini mimi ninachoweza kukisema kwa watawala wa taifa hili, nimeshuhudia mateso ya Swezi kwa kuona alivyokuwa pale sehemu aliyokuwa amefikia, lakini na kuomba Swezi utusamehe sisi tulio hai leo, tumekutesa ukiwa umefariki pia. Naamini msiba wowote wa kawaida wa kibinadamu huwa mtu akifariki tunamshukuru Mungu na tunakwenda kuzika. Ukiona mtu amefariki, watu wanasema tuna wasiwasi na kifo chako, tunataka ufanyiwe postmortem. Maana yake kibinadamu wanataka kumtesa marehemu. Niliwahi kufahamu maini, nimewahi kudhani ng'ombe ndo ana utumbo, nimewahi kufikiri figo na ini viko kwa wanyama wengine. Nilikuwa nasikia binadamu ana tumbo, sikuwahi kuelewa. Katika historia ya maisha yangu nimekuja kujifunza na kuelewa kwamba kumbe moyo unaweza ukawa wa ng'ombe, unaweza ukaula, lakini ukiuona moyo wa binadamu achana na kuula. Kitendo cha kuuona ni lazima mwili wako utatetemeka. Tusamehe sana Swezi, tumekusumbua ukiwa marehemu, lakini tumekusumbua kwa sababu tulitaka neno litimie. Tulikuwa na mashaka na kifo chako. Nguvu ya namna gani? Hatutakuja kukubali mtu yoyote atakayecheza na chama hiki. Tutashughulika na yoyote ambaye atataka kuifanya CHADEMA isifike nchi ya ahadi, nchi ambayo wakina Swezi na watu wengine wengi wamekuwa wakipigania CHADEMA. Huo msimamo wa vijana wa CHADEMA ni vizuri kila mmoja akautambua. Sisi vijana wa CHADEMA tunawaunga mkono viongozi wetu, tunamuunga mkono na tutaendelea kukupigania mwenyekiti wa chama chetu Tundu LISSU, hata kama uko gerezani. Tutakupigania kwa sababu tunaamini umegoma kuwa mbinafsi, umeamua kuyatoa maisha yako kwa sababu ya sisi vijana wa CHADEMA. Tutakuunga mkono makamu mwenyekiti wa chama chetu John Heche kwa sababu unayoyapigania pengine yanaweza kuwa hayana manufaa sana kwako na kwa familia yako. Sisi vijana wengine ambao tuna uhakika pengine Mungu akisaidia tutakuwa hai miaka 30, 40 au 50 ijayo, tutaendelea kukuunga mkono John Heche na tutakupigania na tutakulinda. Tutaendelea kukupigania na kukulinda Mzee Saidi Mzee, makamu mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar, kwa sababu tunaamini wewe kuwa CHADEMA ni maana yake umeamua kuwa kwenye mtumbwi ambao unaweza kukuhatarishia maisha yako. Tutaendelea kuwapigania viongozi wetu, tutaendelea kukulinda katibu mkuu wa chama chetu, kwa sababu sisi vijana wa CHADEMA hatuna mashaka na wewe, tunakuamini na tunaamini unayoyafanya. Tutaendeleeni kuwalinda na kuwapigania manaibu katibu wakuu wa chama chetu Amani Golugwa na naibu katibu mkuu Zanzibar, kwa sababu tunaamini nyie pia mko mstari wa mbele kuhakikisha mnapigania hatima ya taifa hili. Tutaendelea kuwaunga mkono viongozi wetu wote ndani ya chama chetu ambao mna nia ya dhati ya kukilinda chama hiki, na katika kutimiza wajibu huu hatutamuogopa mtu yoyote, na nawaombeni vijana wenzangu Tanzania nzima tukilinde CHADEMA kwa sababu ni chama kilichobeba matumaini ya Watanzania. Kapumzike salama kaka yangu Swezi Dani Maradufu, raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante sana na Mungu awabariki sana. Mara baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe naibu katibu mkuu wa chama chetu Amani Golugwa kuendelea na protocol kwa sehemu iliyobaki. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe tena. Mpendwa Mama Aksa, pole sana mama, mke wa Suez. Mungu akupe faraja na ufarijike katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Watoto wa Suez, watoto wa Suez, farijikeni katika jina la Kristo Yesu. Wenyeji wetu mliofiwa, ndugu, farijikeni wote katika jina la Yesu. Wana Chadema wenzangu wote tufarijike na msiba huu. Makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche, ufarijike kwa kufiwa na ndugu yako dereva wako Suez. Farijika katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa waombolezaji wenzangu, pokeeni salamu za faraja kutoka chama chenu, chama ambacho ni tumaini la Watanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Pokeeni faraja, pokeeni salamu, nazifikisha kwenu kwa niaba ya chama hiki, kamati kuu ya chama, secretariat ya chama chetu inayoongozwa na katibu mkuu Mheshimiwa John Mnyika na viongozi wote wamewafikisha salamu hizo za faraja kwenu. Lakini nichukue fursa hii pia kupokea salamu za faraja ambazo zimewasilishwa hapa na makundi mbalimbali. Ninapokea salamu za faraja ambazo zimeletwa kwetu kutoka chama cha ACT kupitia katibu mkuu Ado Shaibu. Asante kwa salamu ambazo umeziwasilisha. Hali kadhalika kutoka kwa viongozi waandamizi wa chama hicho, ndugu Mpina, ndugu Zitto Kabwe. Kwa kweli ndugu Zitto alishiriki sana na ameshiriki sana msiba huu pamoja na sisi. Hata gari lililobeba mwili kuleta hapa ni ndugu Zitto Kabwe alitupatia gari hilo kutoka Kigoma mpaka hapa. Tumepokea salamu zako. Salamu kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa bahati nimekusikiliza mama, nimekusikiliza mama. Nikiri kusema nadhani kati ya wana CCM milioni 1 anaweza akawepo mmoja tu ambaye anaweza kuwa na moyo mwema. Mimi nimeona kwa huyu mama, sio wana CCM wote. Umeongea kwa namna ambayo unaweza ukasema huyu mama anatupa salamu za ukweli za faraja kwa mama, kati ya milioni 1 moja. Tumepokea salamu kutoka Chama cha Mapinduzi. Kabla sijafanya mambo mawili makubwa, ninaomba nimlete kwa dakika moja rafiki yake makamu mwenyekiti John Heche. Ni rafiki yake, lakini pia ni mwanachama wetu sasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Amekuwa na Heche kwa muda mrefu, ametoka mbali ili aweze kuja kumpa faraja mjane na Heche mwenyewe na wanachadema wengine wote. Tafadhali Reverend Peter Msigwa, ninaheshimu sana urafiki wako na makamu mwenyekiti, lakini pia umezingatia na kuona ni vyema uje utoe faraja kwa watu wa Tarime. Karibu sana kwa dakika moja.
Tarime, Bwana asifiwe. Naibu Katibu Mkuu, nashukuru sana. Familia yangu ya Tarime, hakuna mahali pazuri kama nyumbani. Nenda mashariki, nenda kusini, nyumbani ni pazuri. Najisikia faraja sana kuwa na familia ya CHADEMA. Mahali pengine nimesema nilikengeuka, lakini nimerudi nyumbani. Wajapani wanasema ukipanda treni ukagundua linaenda mahali ambako huendi, unashuka kituo kinachofuata. Sasa mimi nilishuka. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na rafiki yangu, tumefanya hii harakati pamoja.
Nikupe pole sana, lakini mjane na familia nzima niwape pole sana. Kaka huyu ni mdogo wangu, tumefahamiana muda mrefu toka nikiwa bungeni. Kuna wakati alikuwa anakuja akimwendesha Heche. Niseme tu jambo moja, huyu amefia kwenye mapambano. Wakati Rais Kennedy anapeleka chombo angani kwa mara ya kwanza kwenda kwenye sayari kule mwezini, alienda kutembelea wale wataalamu wa anga, akawakagua wote. Alafu alipokuwa anatoka wale wataalamu waliosoma maphysics wakawakagua. Wakati anatoka akamkuta mfagizi, akamuuliza akasema, na wewe bwana mkubwa unafanya kazi gani hapa? Akasema, mimi namsaidia mtu mmoja anayepeleka chombo kule angani. Marehemu anasaidia LISSU. Marehemu alikuwa anamsaidia Heche kupeleka CHADEMA kwenye madaraka. Amefanya kazi kubwa sana. Mara nyingi watu ambao hawaonekani huwa hatuwathamini, wanafanya kazi kubwa sana. Katika kipindi ambacho serikali ya Tanzania ndiyo adui mkubwa wa usalama wa taifa, yeye alimwendesha Heche. Katika kipindi ambacho tunapodai amani ya kudumu serikali ya Tanzania haitaki, amemwendesha Heche katika milima na mabonde. Katika kipindi ambacho kusema ukweli kwenye nchi hii ni adimu, na niseme ukweli, nilipokuwa nahutubia mikutano nikiwa CCM nilikuwa napata tabu, kwa sababu natakiwa useme uongo, na mimi ni mchungaji. Sasa nikiangalia Yesu anasema hivi na dunia inasema hivi, dhamira yangu ikanisuta. Kufanya kazi ndani ya CHADEMA katika mazingira haya ni kazi ngumu sana. Heche, nimekuja nadhani katika wote hapa mimi nimetembea kilomita nyingi. Nimetoka Iringa jana saa 5, ni kilomita zaidi ya 1000. Kwa nini nimekuja hapa? Nimekuja hapa kwa sababu kuna kiongozi. Watu wa Tarime wametuzalia kiongozi ambaye anaongoza jahazi akishirikiana. Huyu ndio msaidizi mkuu wa kamanda wetu Tundu LISSU. Amezungumza nadhani ni Matata. Naomba uwe hodari, usiyumbe, usigeuke kushoto. Wewe kama msaidizi wa Tundu LISSU umekabidhiwa kijiti, na sisi hata wanachama wa kawaida tutakuunga mkono kuhakikisha ndoto za rafiki yetu ambaye tunamzika leo hapa zitatimilika. Kwa pamoja tukishikana mkono tutasonga mbele. Nashukuru sana kwa kunipa upendeleo. Mungu akubariki sana.
Asante Reverend.